So imagine mtu anakwambia "Please sit down." Umeona, kwanza kabisa una sound formal, alafu una sound kama ndio unajifunza funza Kiingereza. Njia nzuri ya kumwomba mtu kwenye Kiingereza tunatumia won't you, tunatumia question tag won't you baada ya hiyo sentence yako ya kumwambia mtu kitu. Kwa mfano, sit down, won't you, right? Au labda come back today, won't you? Unaelewa? So unasema sentence yako alafu mbele unaongeza won't you, ndio tunaomba hivyo kwa advanced English au kwa better English, right? So, hasa mtu atauliza, he, kama siombi nasemaje? Well, kama hauombi unatumia question tag would you, will you au can't you. Kwa mfano, open a window, would you? Shut up, can't you? Give me a hand, will you? So tunatumia will you, would you na can't you kuonesha kwamba hatuombi, tunatoa amri kwenye sentensi za Kiingereza. Bila shaka umeelewa vizuri hapo jinsi ya kutunga sentensi za maombi na zile ambazo zinakuwa haziombi, hazibembelezi. Achana na masuala ya please, please, please kila sehemu. Tunga sentensi down below in the comment section kutumia hizo question tags ambazo nimezisema hapa, alafu mimi nitapitia grammar na kusahihisha pia. Karibu.